Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV katika upande wa michezo na burudani tunaenda kuangalia Ballon d'Or ya mwaka 2021. Tazama Messi akishinda hizo tuzo kwa mara ya saba. Mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Argentina Lionel Messi ameibuka mshindi wa taji la Ballon d'Or hiyo linalokabidhiwa mchezaji bora wa soka wa mwaka kwa mara ya saba. Messi alisaidia nchi yake kushinda taji hilo la Copa ikiwa ndio taji lake la kwanza la kimataifa na amefunga magoli 40 mwaka 2021 hadi mwaka 28, akifungia Barcelona 4, akifungia PSG na 8 akifungia Argentina. Mshambuliaji pia wa Bayern Munich na Poland Robert Lewandowski alikuwa wa pili, huku kiungo wa kati wa Chelsea na Italia Jorginho akiwa wa tatu. Naye mshambuliaji wa Real Madrid na Ufaransa Karim Benzema akiwa katika nafasi ya nne. Ronaldo amulika Messi mlo wa jioni. Ni Ronaldo amwalika Messi mlo wa jioni, pia Oscar kuzidi Messi na Ronaldo, bila kusahau Iceland walivyo mzima Messi kwa picha. Taji hilo hupingwa kula kwa washambuliaji 180 kutoka kote duniani, ijapokuwa hakukuwa na taji lililotolewa mwaka 2020 kutokana na mlipuko wa janga la corona. Messi na Cristiano Ronaldo walifanikiwa kushinda taji hilo mara tano kila mwaka kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2019, isipokuwa mwaka 2018 wakati kiungo wakati wa Croatia Luka Modric alipotawazwa kuwa mshindi. Messi alikuwa tayari ashaibuka mshindi mara nyingi zaidi ya mchezaji mwingine yeyote baada ya kushinda mwaka 2009, 2010, 2012, pia 2015 na 2019. Ni furaha isiyo na kifani kwa hapa tena, alisema katika sherehe hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Paris wa Theatre du Châtelet. Miaka miwili iliyopita nilidhani ndiyo mara ya mwisho watu walianza kuniuliza ni lini nitastaafu, lakini sasa niko hapa Paris nikiwa na furaha. Ni mwaka maalum wangu na taji hili la Copa Coca-Cola, Copa America lilikuwa na maana kubwa kushinda 1-0 dhidi ya Brazili katika fainali iliyochezwa katika uwanja wa Maracana, na nilifurahi sana kusherekea na raia wa Argentina. Sijui iwapo ndiyo tuzo bora katika maisha yangu. Nimekuwa na kipindi kirefu cha mchezo, lakini ilikuwa tuzo muhimu pamoja na ile ya Argentina baada ya kupitia kipindi kigumu na changamoto chungu nzima na ukosoaji. Messi pia alikuwa na maneno matamu kwa mshambuliaji wa Bayern Robert Lewandowski aliyechukua nafasi ya pili. Nilitaka kusema kwamba hii ni heshima kubwa kushindana na Robert, alisema Messi alihitaji kushinda mwaka uliopita. Lewandowski alifunga magoli 53 katika mashindano yote ya mwaka 2021 akichezea Bayern Munich na alituzwa tuzo ya mshambuliaji wa mwaka. Tuzo mpya ambayo ilitangazwa saa chache kabla ya sherehe hiyo kuanza. Kipa wa Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma ambaye alisaidia Italy kushinda kombe la Euro 2020 alishinda taji la Yashin Trophy kwa kuwa kipa bora, huku klabu ya Chelsea ilishinda taji la klabu bingwa Ulaya ikishinda tuzo ya klabu bora ya mwaka. Kiungo wakati wa Barcelona Pedri 19 alishinda tuzo ya Kopa Trophy kwa kuwa mchezaji bora mwenye umri mdogo wa miaka ya chini ya miaka 21, huku mchezaji wa England Jude Bellingham, Mason Greenwood na Bukayo Sasa wakichukua nafasi ya pili, ya tano na ya sita mtawalia. Wachezaji 14 kati ya 30 walioorodheshwa kuwania taji hilo kwa sasa wanacheza ligi ya Premier. Chelsea ilikuwa na wachezaji watano huku mchezaji aliyeibuka katika nafasi tatu Jorginho akijiunga na N'Golo Kante katika nafasi ya tano, Romelu Lukaku katika nafasi ya 12, Mason Mount katika nafasi ya 19 na Cesar Azpilicueta akiwa katika nafasi ya 29. Mabingwa wa ligi ya Premier Manchester City walikuwa na idadi sawa kupita Kevin De Bruyne aliyemaliza wa nane, Raheem Sterling wa 15, Riyad Mahrez wa 20, Philip Foden wa 25 na Ruben Dias wa 26. Wachezaji wawili wa Manchester United, Ronaldo na Bruno Fernandes, walimaliza katika nafasi ya 6 na 21 mtawali, huku mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah akimaliza katika nafasi ya 7, naye mshambuliaji wa Tottenham Harry Kane akimaliza katika nafasi ya 23. Hivyo hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufikia katika upande wa michezo na burudani kutoka kule shindani za Ballon d'Or mwaka 2021. Hivyo tumeweza kuona Messi akishinda tuzo hiyo kwa mara ya 7. Huyo mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Argentina Lionel Messi ameibuka mshindi wa taji la Ballon d'Or linalokabidhiwa mchezaji bora wa soka wa mwaka kwa mara ya 7. Huyo ni mchezaji wa kimataifa wa PSG na Argentina Lionel Messi ameshinda tena Ballon d'Or kwa upande wa wanaume kwa mara ya 7 siku ya Jumatatu, akimaliza mwaka kwa mtindo baada ya msimu mzuri wa mwisho akiwa na Barcelona na kutwaa taji lake la kwanza huku la kimataifa na timu yake ya taifa ya Argentina. Kwa hiyo huyo mchezaji Messi mwenye umri wa miaka 34 aliongoza Argentina kutwaa taji la Copa America mwezi Julai baada ya kushindwa katika fainali 4 kuu za kimataifa. Hivyo bila kusahau, ikitolewa na jarida la France Football, Ballon d'Or imekuwa ikitolewa kwa wanaume kila mwaka tangu mwaka 1956 wakati Stanley Matthews aliposhinda. Lewandowski mwenye umri wa miaka 33 aliweka rekodi mpya ya kufunga kwa msimu mmoja katika Bundesliga akiwa na mabao 41, moja zaidi ya nyota wa zamani wa Ujerumani Gerd Muller alipofunga katika dakika ya mwisho katika mchezo uliopita. Na katika michezo na burudani Ngosha TV leo tumeweza kuangazia hizo mashindano ya Ballon d'Or kwa mara ya 7. Tumeweza kuona Lionel Messi akishinda taji hilo kwa mara ya 7.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.